Kunileta kwa madhabahu yako, nipiganie, niwezeshe, nifungue siku ya leo, usinipite siku ya leo, usiniache, uniguse. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, pigia Yesu ndururu. Anza kusalimia watu sita. Tembea tu mahali wiko, salimia watu sita, wakaribishe kwa ibada hii, waambie karibu, waambie karibu. Salimia watu, hakikisha umesalimia watu sita, unawaambia karibu kwa ibada ya leo. Wale wamekaa wamechoka ama wana njaa, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Chukua nafasi yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa tuikaa kama vile tuko kanisani. Wakati ninaongea njoo wengine wanaacha watoto. Kwa hiyo we mlinda mlango wa hii line, usipotumia hii line vizuri utapata shida. We ambia ule mama yote mwenye mtoto achukue mtoto wake. Akiona kwamba mtoto wake anampenda sana, ikaa naye nyuma huko. Jina la Bwana lipewe sifa. Upendo wa kupenda mtoto si kumwachilia hivyo. Amen. Anaopenda mtoto wake anamfunza. Kuna msichana wangu nilikuwa naongea naye jana, anaopenda mtoto wake anamfunza discipline na mipaka, mipaka. Lakini usipokuwa na mtoto mipaka, mtoto anajilea. Inatakiwa mtoto anapoenda nyingine aone kwamba iko sawa, hata kula anakoenda ni kuzuri kuliko kwao. Inatakiwa mtoto aone kwamba pana kwetu ni beta kuliko. Si vema mtoto anatoka nyingine amekuwa mwenyeji, hana mipaka, yanabadilika mara moja. Inatakiwa aoneshe mafunzo, malezi, discipline ya wazazi. Kwa hiyo popote anapofika, kula kwake, kuongea kwake, tabia yake, kucheza kwake, inatakiwa asukumwe, aongeleshwe, abembelezwe. Hiyo inaonyesha kwamba mama zaidi mama alilea, alifunza, alipea mwelekeo. Wamama, jipigie makofi hata msiponipe amen. Mjipigie tu makofi kwa sababu watoto mnawapenda, inatakiwa wakuwe free. Kwa hiyo hakuna uchafu kwa mikono, vile unampenda anakuja kunipaka mimi, nimevaa longo nyeupe, utaosha. Amen.
Amen.
Ya, nitakwambia osha. Sasa kuna shida moja, nguo zangu zingine zinaoshwa, tunatuma Eldoret. Kwa hiyo wewe utalipia nauli na amen.
Amen.
Kwa hiyo inatakiwa tunapokuja mali pa watu,
We are supposed to, when you come to the congregation of people, when you come to the congregation of people, you need to be different.
tunapokuja mali pa watu kukwe tofauti.
Mimi nina uhakika hapa niko na wazazi wazuri.
I'm very sure I'm having good parents.
Hapa kanisa hii niko na wamama wazuri ambaye wanaolea watoto wao vizuri.
In this church, I'm having good mothers who are training their children well.
Wamama wazuri mjipikie makofi.
If you are a good woman, clap for yourself.
Sisema wa baba, wamama wazuri mjipikie makofi.
I'm saying good women, clap for yourself.
Si mimi ninawapenda sana kwa sababu nyinyi hamunisumbue sana.
Because you never disturb me.
Hakuna mtu ananisupport aseme amen. Kwa hiyo ninasema kitu ambacho si hivyo.
I'm saying what is not like that.
Kama unapenda
If you like,
inatakiwa uchukue mzigo yako.
you need to take your responsibility.
Anaopenda na kufa na mzigo wake.
Whoever loves dies with his responsibility.
Acha niwaambie kitu kimoja.
Let me share with you one thing.
Hivi mimi
The way I'm old as you see me, the way I'm old until today,
mzee, hadi leo sijafanya kitu kizuri kwa baba yangu.
I've never done anything that is good to my father.
Sijajua kitu, sijafanya kizuri kwa baba yangu.
I've never known anything. I've never done anything that is good before my father.
Chochote ninachofanya anasema haujui.
Whatever I do, he says that you don't know.
Unaona mimi
You see me.
hivyo tu baba yangu hadi leo.
Just like that, until today.
Tena mambo ninaoshangaa, amekaa kwangu
And what amazes me, he has been living in my house.
ananilaumu, anasema pana, hapa wengefanya hivi.
He keeps on blaming me. He says, no, you could not have done like this.
Ndio kwa maana ninakwambia wewe ni mtoto.
That's why I'm telling you that you are still a kid.
Amen.
Amen.
Sasa siwezi kupingana naye kwa sababu yeye ni mzazi.
I cannot contest with him because he's my parent.
Ni kumaanisha kwamba mzazi mtoto wake hajafanya vizuri, inatakiwa mtoto afanye kulingana baba.
It means that a parent, his child, has never done what pleases. It is supposed for a child to do according to the father.
Kwa hiyo ukikuwa na mtoto shule, hadi vile nilivyo mimi shule na baba yangu, sikukuwa na akili mimi, sikuwa na akili.
If you have a child in school, until the way I am, I in school, and my father, I was not bright.
Nilikuwa natoka namba 3, lakini baba anasema wewe ni bure kabisa.
I used to imagine position 3, but my father used to say,
Kwa nini unatoka namba 3?
why are you number 3?
Namba 1 umeachia nani?
Why are, position 1 you have left?
Namba 2 umeachia nani? Unaharibu pesa yangu.
You are destroying my money.
Sasa siku moja nikaanguka.
Now one day, I fall.
Walileta kijana mmoja alikuwa na akili sana.
There was a boy who was brighter than me.
Nikatoka namba 3 nikakuwa namba 6.
I imagine number 6.
Nilichapwa.
I was beaten up.
Amen.
Amen. I was beaten up.
Nilichapwa kwa si kwamba nimeanguka.
Not that I imagine from number 3 to number 6.
Nimetoka namba 3 nimekuja namba 6. Nikachapwa.
I was beaten.
Kwa nini?
Why?
Nilipaswa kuwa namba 1.
I was supposed to be in position 1.
Anasema yeye alikuwa anakuja namba 1. Sasa kichwa chake na changu yuko sawa.
He said with my head was not equal.
Amen.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba baba, mama, usione mtoto wako amejua, bado anahitaji akili zako.
It means that a father, a mother, don't look that your child knows. Still is in need. He needs of your thought.
Hajafika.
Has not reached.
Kwa kufika kwake wakati we unakufa.
His reaching is the moment you die.
Hapo nimeongelesha mtu, hata we vile uko pale, sitakuchoka.
You the way you are. I'll never be tired with you.
Ukiona nakukemea, ukiona ninakukemea, jua kwamba nakupenda.
If you see me rebuking you, I keep on rebuking you. Know that I love you.
Ukiona ninasema hujafanya vizuri, jua kwamba ninakupenda.
If you see that you have not said that you are not performed well, know that I love you.
Kwa sababu nikisema umefanya vizuri, nimeweka mipaka.
If I say that you have performed well,
Hapa wamama mmenisikia? Si ni hivyo?
is it so?
Kwa hiyo sasa kuna kanisa ingine nje.
There's another church outside.
Kama kuna watoto wako huku nyuma,
If children are outside,
leo tutapokea watoto.
for today,
Wale wako na watoto wasimame. Wale wamekuja kuleta watoto kuombea wasimame tu niwaone.
those who are having children, those who have brought their children for dedication, stand up, please.
Okay. Mwingine, okay. Wale wanakuja kuleta watoto wao waombewe.
Those who have brought their children for dedication,
Wale wamezaa watoto, wale wazazi wamezaa watoto ambaye wanaleta watoto waombewe.
those who are bringing their children for dedication.
Na yule wa wiki iliyopita ambaye niliomba msamaha ya kwamba tutaombea leo, ako wapi? Ule wa wiki jana ako hapa?
Leo hakukuja? Pigia au makofi mazuri ni watatu.
Clap for them, they are three.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Vile hakuna ushuda, hakuna watu wamenipa karatasi, siwezi kuongojea kwa sababu
No, they have never presented people for testimony, names for testimony, sorry.
tufuate vile huduma inavyokuwa.
We need to follow the way the ministry is.
Ninaita mama kuja tupe tena mwimbo ya maabudu
We are in need of worship song together with the worshipers.
pamoja na waimbaji. Mama, tupe mwimbo wa maabudu.
Worship song.
Simama kwa miguu yako, tayarisha akili zako, tayarisha moyo wako, mawazo yako.
Stand upon your feet. Prepare your thoughts. Prepare your heart.
Kama una uchungu, kama ni magonjwa, achia Mungu tu, lakini tafuta uwepo wa Mungu, uso wa Mungu.
If it's sickness, leave it to the Lord. But seek the presence of God, the face of the Lord.
Mungu akuonekanie, ingie kwa maisha yako.
God to be seen by you, to enter in your life for today, this service, never to be a service in vain, but to be service of benefit, to answer in your life.
Siku ya leo, ibada hii isikuwe ibada bure, lakini ikuwa ya manufaa, ikuwa ya jibu kwa maisha yako.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele yo.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Yo, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele yo.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, tumekukimbilia wewe Yesu, tusiaibike milele yo.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia Bwana wangu, nisiaibike milele yo.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele yo.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, tumekukimbilia Bwana wetu, tusiaibike milele yo.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia Bwana wangu, nisiaibike milele yo.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia Yesu wangu, nisiaibike milele yo.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nisiaibike. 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 Oh, tusiaibike. Oh, nisiaibike. Oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, tumekukimbilia Bwana wetu, tusiaibike milele yo.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nisiaibike.
Milele.
Oh, nisiaibike.
Milele.
Oh, nisiaibike.
Milele.
Oh, nisiaibike. Oh, nisiaibike.
Milele.
Oh, nisiaibike. Oh, nisiaibike. Yangu mie nimpe nani yo, maisha yangu yote tampa Yesu atawale.
Maisha
Yangu nimpe nani? Maisha yangu yote nampa Yesu
Atawale.
Maisha yangu mie nimpe nani yawe? Maisha yangu Baba nampa Yesu atawale.
Maisha
Chilaba chima, chilaba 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 chima, chilaba chima. Hata milele, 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 hata milele. Mutwashi, mutwashi, mutwashi.
Hallelujah.
Oh, haleluya, tuko mbele zako Bwana. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante kwa maana wewe ni Mungu unatosha, unaenea.
Jehova, asante Mungu mkuu, kimbilio langu, msaada wa karibu. Ninainua jina lako muda na masaa kama haya.
We lift your name in the moment like this.
Bila uwepo wako peke yetu hatuwezi.
Without your presence, we can't alone.
Tunahitaji tuone utofauti wako, tunahitaji tuone neema yako, tunahitaji tuone nguvu zako.
We need to see a difference. We need to see your grace. We need to see your power.
Ni wakati ya neno lako.
In the time of your word, your word is light.
Neno lako ni nuru, neno lako ni nguvu, neno lako ni ushindi.
Your word is power. Your word is victory.
Neno lako linapokuja hakuna utawala wingine, hakuna nguvu zingine.
Your word comes, then on dominion, no any other power.
Kubali uchukue na sukani ili wewe utawala Jehova.
Accept to check, to protect control.
Uwezo wote, uwezo wote, ukawaida wote, uchovu wote, usingizi wote, mawazo yote, mawazo yote, kutokuamini, uchungu, tunakataa, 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 tunakataa kwa jina la Yesu.
Every authority, every authority, every carnality, every tiredness, every slumber, every thought, every thought, unbelieving, bitterness, we reject, we reject, we reject, we reject. In the name of Jesus, we are in need of your help.
Tunahitaji msaada wako, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji nguvu zako.
We are in need of your presence. We are in need of your power.
Unene na maisha yetu, unene na mioyo yetu, mali hatuwezi.
Speak into our life. Speak to our hearts. Where we can.
Roho Mtakatifu, anza kutawala, anza kutawala, anza kutawala, anza kutawala, anza kutawala, anza kutawala.
Holy Spirit, start dominating, start dominating, start dominating, start dominating, start dominating, start dominating.
Ondoa maneno yangu, achilia neno lako, tayarisha moyo wa mtu, tayarisha mawazo ya mtu.
Take away your word. Release your word. Prepare somebody's
Bwana Yesu, chukua nafasi kwa ibada ya chukua nafasi kwa ukatano, utawale, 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 utawale kwa jina la Yesu.
thought. Lord Jesus, take your position. Take your position. On. Dominate. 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 In the name of Jesus Christ.
Asante Jehova, wewe ni mwema.
Thank you, Jehovah. You are so good.
Asante Mungu mkuu,
Thank you, my. You are worthy.
wewe unajibu kwa jina la Yesu Kristo.
You answer. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Shangilia Yesu na makofi mazuri.
Shout to the Lord, claps.
Pigia Yesu makofi na vigeregere.
Clap to the Lord, shout to the Lord.
Pigia Yesu makofi na vigeregere.
Clap to the Lord and shout to the Lord.
Pigia Yesu makofi na vigeregere.
Clap. Amen.
Chukua nafasi yako.
Take your position, please.
Ninafurahi sana siku ya leo
I'm so happy today in our midst.
katikati yetu ninapoona mzee wangu pale,
When I see the elder man here, I'm so happy
ninafurahi sana kwa sababu imefanya kama mwezi mzima
because it's almost a month now.
nimeuliza Baba Joy tutampataje,
I've been asking in which way can we get to him.
nikatafuta mahali niliandika namba yake sikuona, lakini Mungu wa neema,
We were looking for his conduct, but it was never to be found. By the grace,
nimefurahi kuona uwepo wake.
I'm so happy to see his presence in our midst.
Ninafurahi sana kuona Mrs.
I'm so happy
Bishop ambaye mwaka huu
to see Miss Bishop, who this year
hatujawahi kushiriki pamoja,
she has never worshipped here.
lakini siku ya leo ninamuona,
But today I'm seeing her.
moyo wangu umejaa furaha.
My heart is full of joy.
Kwa hiyo uwepo wake mahali hapa, nina uhakika Mungu yuko katikati yetu.
Now her presence here, I'm sure God is in our midst.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Na wewe pia ninakushukuru kwa wewe kuwa pamoja na sisi.
And you also, I thank you for you to be together with us.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo vumilie tu, kwa hiyo yote inafanyika.
Persevere with everything that is happening.
Shida ni vyombo
The problem is with the instruments.
na hii mic Iko na nguvu sana. Vile vyombo viko karibu.
The way the instruments are near.
Wakisema wapandishe sauti sana,
If they say that they add volume,
inapika kelele. Lakini tutakuwa tunatumika naye zaidi wakati tutajenga, kwa sababu vyombo vitakuwa vimepangwa vizuri.
but we'll be using the moment we build, because instrument will be arranged properly.
Lakini tunatumika tu kwa neema ya Mungu, kwa sababu hiyo mic ingine
But we are serving under the grace of God. Because the other mic,
nilisijua vile nilitupa chini,
I don't know in which way I throw it down.
ikakuwa hivyo.
It is like that.
Amen.
Amen.
Lakini siku ya leo kuna mjumbe nitakupa, haujawahi kuisikia.
But for today, there is a message I'm giving to you. You have never heard from anywhere.
Amen.
Ambia jirani wako sijawahi kusikia.
Tell your neighbor, I've never heard it.
Sijawahi kusikia.
Mwambie tena na ujasiri, sijawahi kusikia.
Tell your neighbor with boldness, I've never
Sijawahi kusikia.
Na siku ya leo
heard it. And today,
nikuombea watu,
I'll continue to pray for people,
wale watu watumishi wote wa Mungu.
those who are the servants of God.
Kama wewe unatumika kwa madhabahu haya,
If you are serving in this altar,
uko kikundi fulani,
you are in a certain group.
leo ninakuombea na Mungu wa neema atajitukuza.
Today I'll pray for you. And God of grace will glorify himself.
Amen.
Kwa hiyo leo ninawapresent katika madhabahu haya,
Now, today I'm going to present in this altar,
Amen.
na nguvu za Bwana zitawaingia,
and the power of God will enter in you.
Amen.
mutatumikia Mungu muali ambaye si ya kawaida.
You will serve the Lord in a different condition.
Amen.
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 Kwa hiyo utanielewa katika mafunzo.
You will come to understand me through the teachings.
Na kama uko katikati yetu
And if in our midst,
ulibadilishwa jina
your name was changed
kwa sababu ya wivu,
because of jealousy, your husband left you,
mzee alikuacha ama mambo fulani, katoto nikagonjwa,
or certain issues, your child was sick,
na wakasema kwamba mumubadilishe jina,
and they say, let us change the name,
na wakabadilisha mtoto jina.
And the child's name was changed.
Lakini alipozaliwa alikuwa na jina.
But when he was born, He had a name.
Baada ya magonjwa, kulialia, mkabadilisha jina na mtoto akanyamaza.
After sickness, just crying, you changed the name, And the child became well.
Nyinyi mkasema ni sawa.
You say it is okay.
Amen.
Amen.
Ya si sawa.
It's not okay.
Kwa sababu ile jina mumepea haina nguvu, haina baraka.
Because the name you have given to that child does not have power nor blessing.
Na adui anafuata watu ambao wako na baraka.
And the enemy is following people who they have the blessing.
Amen.
So katika mafunzo utanielewa.
That's through the teaching you come to understand me.
Ndio kwa maana unaona wengi katika Biblia walipitia mvita kuanzia utoto.
That's why you see many in the Bible, they faced battle from
Amen.
Kwa hiyo usiogope mvita.
childhood. Because of that, don't be afraid of
Amen.
Simama imara.
battle.
Amen.
Stand firm.
Vita vitakuja,
Battle will come,
Amen.
lakini havitamaliza kusudi la Mungu.
but will never end the
Amen.
Kwa hiyo kama uko katikati yetu ulibadilishwa jina ama wewe ulibadilisha jina ya mtoto wako, siku ya leo utaombewa
purpose of God. If you're in our midst, your name was changed, or you change your name of your child's name, today will be prayed for
Amen.
ili destiny yako
Amen.
so that your destiny to be
irejee.
Amen.
restored back.
Amen.
Amen.
Watu wa wivu wako hapa na tutawaombea
Amen.
People who have jealousy,
Amen.
na Mungu azidi kuwasaidia.
they are here. God will continue to help them.
Amen.
Kishina tunaenda nacho siku ya leo
The topic that you are going with, it says that
inasema kwamba huduma
ministry, a hidden ministry,
uliofichwa, huduma uliofichwa.
a ministry that is hidden.
Ni vile uko pale unaweza kuwa mhuduma, lakini ile huduma imejifichwa, haionekani, haifanye kazi
The way you are there, you can be a minister, but that ministry is hidden, cannot be manifested, it's not working.
Amen.
kabisa.
Amen.
Unaweza kujipata kwa usharati, lakini wewe ni mnabii.
You can find yourself but you are a prophet.
Amen.
Unaweza kujipata kwa ulevi, wewe ni mhubiri.
You can get but you are a
Amen.
Unaweza kujipata kwa uchawi, lakini wewe ni mwinjilisti.
preacher. You can be a wizard, but you are an
Amen.
Unaweza kujipata kwa mganga, lakini wewe ni apostle.
evangelist. You can find yourself doctor, but you are an
Amen.
Kwa hiyo huduma uliofichwa inatakiwa itambulike, ijulikane, ionekane,
apostle. Now the ministry that is hidden, it is supposed to be known, to be known, to be seen,
Amen.
ili ifanye kazi.
so as to work.
Amen.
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 Unaweza kuwa wewe ni mwimbaji wa maabudu, lakini umejipata wewe ni mwizi.
You can be, you are a worshiper, but you found yourself, you are a thief.
Amen.
Huduma
Amen.
Ministry that is
unaojificha.
Amen.
hidden.
Nipepe kwa jina la Yesu.
Whoever to me in the name of Jesus.
Amen.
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 Ambie jirani wako huduma uliojifichwa.
Tell your neighbor, ministry that is hidden.
Huduma iliyojificha.
Katika Huduma ulioficha kuna siri ya Mungu.
Through the ministry that is hidden, there is a secret of God.
Hello.
Hello.
Amen.
Muhuduma yoyote
Any minister
ambayo Mungu ameweka kitu cha Mungu ndani mwake,
who God has placed the things of God in him,
kuna siri ya Mungu
there is a secret of God
ambayo watu wengine hawajui.
which other people don't know.
Hata wazazi wako wanaweza kukudharau.
Even your parents can despise you.
Hata mume wako anaweza kukudharau.
Even your husband can despise
Amen.
Hata mke wako anaweza kukudharau.
you. Your wife can despise you.
Amen.
Hata wandugu zako wanaweza kukudharau.
Even your brother can
Amen.
Kwa sababu hawatambue siri ya Mungu ndani mwako.
despise you. Because don't recognize the secret of God in you.
Amen.
Siwe wa kwanza kudharauliwa.
You are not the first one to be
Amen.
Hata Daudi alidharauliwa, lakini siri ya Mungu ilikuwa ndani mwake.
despised. Even David was despised. But the secret of God was in him.
Amen.
Ambie jirani wako huduma uliofichwa.
Tell your neighbor, the ministry which is hidden.
Huduma uliofichwa.
Mwambie tena, mimi ni muhuduma aliyofichwa.
Tell your neighbor again, I'm a minister who is hidden.
Uliofichwa. Amen.
Amen.
Huu mjumbe unanipa mimi ufungulivu.
Amen.
Ninaishi mimi nimefunguliwa.
I feel that I'm delivered.
Amen.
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 Kwa sababu kuna siri ya Mungu ambayo Mungu anakubali
Because there is a secret of God, which God accepts to
Amen.
aifunue.
Amen.
reveal.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Kuna vitu ambavyo Mungu bado ameficha,
There are things which God is still
Amen.
lakini anatamani sasa avioneshe.
hiding, but he desires now to expose it.
Amen.
Hata wewe pia,
You also,
Amen.
hata kwa madhabahu haya, Mungu atafunua
you in this altar, God will reveal
Amen.
kile ambacho kimejificha kwako.
what is hiding from you.
Amen.
Amen.
Nipe mene ya mafuta.
Say amen of anointing.
Amen.
Nipe mene ya wokovu.
Say amen of
Amen.
Amen.
anointing.
Kwa ajili, hapo ni number 1.
In order
Kwa ajili huduma iliyoficha ionekane, inaomba kuiactivate.
ministry that was hidden to be manifested, it requests to be activated.
Ni kumaanisha kwamba inaomba connection ya mtu wa kiroho anokuconnect ili huduma yako ingie mo action.
It means that it requires connection of somebody who is spiritually who connects you, so as your ministry to enter in action. Itumike.
Amen.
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 Hivyo hawezi kujiitwa peke yako.
Just like that. You cannot call yourself by yourself.
Hapana.
No.
Hata Mungu akikuita, lakini atakuunganisha
Even if God calls you, but He'll connect you
Amen.
na mtu wa kiroho ili aguse kile kilichoficha ndani mwako.
with somebody spiritually so as to touch what is hidden in you.
Amen.
Watu wengine walikuwa wanakudharau, watu wengine walikuwa wanakusahau,
Other people are despising you. Other people are
Amen.
watu wengine walikuwa wanakuacha.
forgetting you.
Amen.
Other people are lefting you.
Wakati hiyo kitu kinaanza safari, direct ndipo wanakutambua
The moment you start the journey, that's when they'll come to know
Amen.
ya kwamba si wewe,
that not you.
Amen.
kumbe Mungu alikuwa amejificha ndani mwako.
God was hiding in you.
Amen.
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 Kuna manabii wako katikati yetu.
There are prophets in our midst.
Amen.
Siku ya leo
Amen.
Today, God is
Mungu anagusa vinywa vyenu.
Amen.
touching your tongues.
Amen.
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 Kuna wainjilisti wako
Amen.
The evangelism in our
katikati yenu.
Amen.
Siku ya leo
midst.
Amen.
Today, the Spirit of
Roho wa Bwana
Amen.
God
anaactivate
Amen.
is going to
kile
Amen.
activate whatever was
kilichokuwa kimefichwa.
Amen.
hidden. Anachochea.
Amen.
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 Two.
Point number 2.
Kwa huduma uliofichwa kuna maneno matatu.
In a hidden ministry, there are three things.
Amen.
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 Kwa huduma uliofichwa kuna maneno matatu.
In a hidden ministry, there are three things.
Ya kwanza ni mwito.
First one is the calling.
Amen.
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 Uitwe kwanza.
Calling. You need to be called first.
Unaweza kuwa katika ulevi, lakini Mungu alikuita.
You can be drunkard, but God had called you.
Haezi kukutoa kwa ulevi, haezi kukutoa kwa uchao, haezi kukutoa kwa uganga, haezi kukutoa kwa wizi, ijapo hajakuita.
He cannot take you away from drinking. He cannot take you from witchcraft. He cannot take you from witch doctors. He cannot take you from thieving, stealing. Even he has not called you yet.
Kwa hiyo utaona siku moja unasema sitakunywa tena.
You'll see one day you say that I'll never drink again.
Na kabisa umekataa.
And you have rejected
Amen.
Ndio kwa maana utasikia siku moja sitafanya tena.
drinking. That's why you'll hear one day, I cannot do again.
Kabisa ulikataa.
And you rejected.
Si kwamba wewe ulijizuilia, lakini ilikuwa ni mwito ambayo Mungu alikuwa ameshakupangia ya kwamba hautaitwa tena mlevi, hautaitwa tena kahaba.
Know that you hindered But it was the Which God has called you Amen.
Amen.
Kwa hiyo ninakuita mtumishi wangu.
Amen.
My servant. Amen.
Hello.
Hello.
Amen.
Angalia jirani wako usmile kidogo.
Look at your neighbor and smile at your neighbor.
Angalia tu anao karibu na wewe usmile tu kidogo.
Look at the one who's near you and smile at your neighbor.
Ninataka uangalie tu jirani wako usmile kidogo.
I want you to look at your neighbor and smile neighbor.
Smile tu kidogo.
Smile at her. Or him.
Kama unaona jirani asmile, mwambie unaficha midomo yako kwa nisisikie harufu ya pombe.
If you see your neighbor is not smiling back,
Muulize tu ulilala wapi?
ask your neighbor, where did you sleep?
Mwambie tu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ninasikia uwepo wa Mungu imeshuka.
Because of that, I'm feeling the presence of God.
Ninaishi nguvu za Mungu zimeshuka.
Amen.
Feeling the presence of God.
Vile umesmile, vile umesmile,
The way I've been smiling.
Amen.
Presence ya Mungu imeshuka.
Amen.
Nguvu za Mungu zimeshuka.
Amen.
Zimegusa moyo wako ili uelewe huduma iliyofichwa.
Amen. Amen. Amen.
It is hidden.
Ulize jirani wako, kumbi mimi ni huduma.
Ask your neighbor. I'm a minister.
Kumbe mimi ni mhuduma.
Kumbi mimi ni muhuduma.
I'm a minister.
Kumbe mimi ni mhuduma.
Kilichofichwa leo kinaanza kazi.
Who is hidden today
Amen.
Kilichofichwa leo kinafunguliwa.
Amen. Amen.
Kilichoficha leo kinatumika.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Haijalishi na utanielewa vizuri.
It doesn't matter. And you come to understand me well.
Sijawahi kukuhubiri.
I've never preached to you.
Be connected.
Jiunganishe.
Usinione Dudu, lakini sauti inayotoka si ya Dudu.
Don't see me as a pastor. But the voice that is coming out is mine.
Huyu mjumbe ni wako.
Amen.
Huyu mjumbe ni wako. Huduma yako haitakuwa kawaida.
Amen.
Hawatakuona tena kawaida.
Understand that cannot be carnally
Ukristo wako hautakuwa kawaida.
Amen.
Be carnally.
Inatakiwa demonstration.
We are supposed
Amen.
Nguvu za Bwana zionekane.
Amen. Amen.
Amen.
Number 2.
Point number 3.
Kwa hiyo namba 3.
Point number 3.
Inatakiwa utayarishwe.
You need to be prepared.
Hawezi kuitwa na Mungu bila kutayarishwa.
You cannot be called by God without being prepared.
Maana yake kuna mapito ambayo tunapitia, tunatayarishwa na Mungu.
It means there are challenges which we face. We are prepared by God.
Amen.
Hello.
Amen.
Kutayarishwa na Mungu ni tofauti na kufunzwa na watu, kwa sababu kuna wengine wanaitwa, lakini mwisho nimeitwa ili nikuwe mhubiri.
The preparation of God is different and being taught by people. Because there are others who are called, but at the end, I've been called to be a preacher.
Kwa hiyo mimi naenda kusoma Biblia, mimi naenda chuo kikuu ya Biblia, nikimaliza nikipewa cheti ndipo nimekuja mchungaji.
Now I'm going to read the Bible. I'm going in Bible school. Bible school. When I finish, when I'm given certificate, that's when I be a pastor.
Zero.
No, it cannot be like that.
Amen.
Amen.
Zero.
Amen.
Mtu anokuwa kiroho atumie elimu ya watu.
Anyone who is spiritually cannot use the knowledge
Amen.
Amen.
Atumie elimu ya watu.
Amen.
Anatumia nguvu za yule aliyemwita.
Amen.
Amen.
Kwa sababu elimu ya watu iko na mipaka.
Because the knowledge of people has limits. Amen.
Wakati utapitia jaribu, elimu haitakuokoa.
When you face temptation, knowledge will never deliver you.
Lakini anaoitwa na Mungu anapopitia mapito, anapangwa na Mungu, anatayarisha na Mungu, anapangwa na Mungu, anatayarishwa na Mungu.
But whoever has been called by God, when he face challenges, prepared by God. prepared by God.
Kwa hiyo wingi wanaoitwa wapakaliwa mafuta wa Mungu, wachaguliwa wa Mungu, wana mapito ambaye ni university, wameingia kwa kufunzwa na Mungu, ili wakati wanapofika mbele ya watu wao wakuwa ushuhuda.
Now many who are called, the anointed of God, the chosen of God, they have challenges which is their university level. They have entered taught by God. So before people, testimony. Amen.
Amen.
Kwa hiyo mapito unayopitia si kumaanisha Mungu amekuacha.
Now the challenges you are facing, doesn't mean God has forsaken you.
Unapangwa na Mungu, unatayarishwa na Mungu.
Prepared by God.
Huko mbele kuna mambo makubwa.
Great things.
Amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Amen.
Hello.
Hello.
Amen.
Ambia jirani wako, ninatayarishwa na Mungu.
Tell your neighbor, I'm prepared by God.
Haya magonjwa ninayopitia, hapana, ninatayarishwa na Mungu.
The sickness that I'm prepared by
Hii aibu ninayopitia, ninapangwa na Mungu.
Ninapangwa na
Mahangaiko ninayopitia, ninapangwa na Mungu.
Ninapangwa na Mungu.
Arranged by God.
Amen.
Kuna watu wanaoitwa watumishi wa Mungu kwa sababu wamezaliwa na wachungaji.
There are people who are called the servants of God because they are born with pastors.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hawana mwito, kwa sababu tumeitwa na wazazi.
They don't have the calling because we are called through our parents.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Jinsi ninavyofanya huduma hapa,
The way I'm doing the ministry here,
ninatayarisha mtoto wangu, lakini mtoto wangu hajaitwa.
I prepare my child. But my child is not called yet.
Nikikufa, wewe utaendelesha, wewe ndio utakuwa pastor.
When I die, you will continue the ministry. You be the pastor.
Hapana,
No.
Amen.
hiyo si kazi ya Mungu.
That's not God's work.
Hii si huduma ya kiroho, hiyo ni huduma ya watu, hiyo ni mwito ya watu, kwa sababu wameweka mipaka.
That's not the ministry, These are Amen. Because they have set their limits.
Lakini wanaoitwa na Mungu, kuna wale ambao Mungu amepitisha ili wakati anawaleta, wakati anawaachilia, wakuwe extra
But those who are called by God, those who God has made them to pass. That when he presents them, Amen.
Amen.
ordinary.
Amen.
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 Aya. Number 3,
Point number 4.
Kuactivate,
Kuchochea.
Kuchochea ama kukupea ama kukuonesha.
To present you.
Unaona? Umeitwa, umepitia ama kupanga na Mungu, kisha Mungu anakupresent.
You are called, you have been or prepared by God. Now God, He presents you before people.
Kama Mungu amekupresent, hata kama ujue Kizungu, lakini watu watakukubali.
If God has presented you, you don't know how to speak English, but people accept you.
Kama Mungu anakupresent, hata kama si kwenu, watu watakukubali.
God presents you.
Kama Mungu anakupresent, kama huko maskini, watajiri watakukubali.
Accept you.
Nipeme, nipeme, ambie jirani wako ninakubaliko na Mungu.
Amen.
Usiangalie wale waliotangulia, wewe pia Mungu anakuonesha leo.
Don't look at those who came before you. You also. God is seeing you today.
Usiangalie walioanza huduma mbele yako, Mungu anaanza na wewe siku ya leo.
Don't look at those who started the ministry before you. God is starting Today.
Anapokuonesha waliokutangulia, utawapata na utawapita, utawapata
When he those who came before you, you get to them, you pass them,
Amen.
na utawavuka.
Amen.
Before them.
Shout fire!
Amen. Amen.
Sasa sikiliza vile miandiko inavyosema.
Listen to the way the scripture is saying.
Wakolosai 2 1 hadi 3.
The Colossians chapter 2 verse 1 to 3.
Sikiliza miandiko inavyosema.
Listen to the way the scripture is saying.
Usikilize na masikio ya roho
Listen with the spiritual ears.
huduma ulioficha.
Ministry that is hidden.
Amen.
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 Ambia jirani wako leo
Tell your neighbor today,
Leo
sitoki bure.
I never get out empty.
Sitoki bure.
Amen.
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 Unapotoka mahali hapa, ukifika nyumbani, utawekea wagonjwa mikono,
When you get out from here, when you reach at your home, you
Amen.
wanapona.
Amen.
Unapotoka mahali hapa, ukienda nyumbani, utahubiri watu, watakusikia, watakufuata, utawaleta kwa madhabahu, kwa sababu hautaenda vile ulivyoingia.
Amen. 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 Amen.
Una activate leo, unachochewa leo, unapokea leo, unainuliwa leo.
Amen. Amen. Amen.
Today. Amen.
Tusimame wote kwa miguu.
Can we stand to honor God's word, please?
Ninasoma kitabu cha Wakolosai 2 kuanzia 1. Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyokuu juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili.
Haleluya.
2. Ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo,
Wakiunganishwa katika upendo,
Being knitted together in love,
wapate utajiri wote wa kufahamu,
wapate utajiri wote Wa ufahamu,
and to all the richness Assurance of understanding,
Kwa hakika, kwa hakika,
kwa hakika,
to the knowledge,
wapate kujua kabisa siri ya Mungu.
to know the
Amen.
Hey!
mystery of the Lord.
Amen.
Wakati unapata utajiri wa hekima, ndipo utatambua siri ya Bwana,
When you get the richness of wisdom, that's when you recognize the secret of God.
Amen.
ili ujue kile unacho.
To know what you have.
Amen.
Ili ujue wewe ni nani.
Amen.
Yeah.
Amen.
Ambie jirani wako, leo
Your neighbor.
Amen.
ninatambua siri ya Mungu.
Ninatambua siri ya Mungu.
Amen.
Amen.
Ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa.
Ndani yake anopeana hekima, ndani yake muna hazina.
In him, who gives out wisdom,
Amen. Amen.
Halo,
Amen.
muna nini?
Treasure.
Hazina zote za hekima.
Every treasure of wisdom.
Amen.
Amen.
Ambaye ndani yake mna hekima na maarifa zimesitirika.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Chukua nafasi yako, chukua nafasi yako.
Take your position. Take your position.
Ambie jirani wako siri ya Mungu.
The secret of God.
Siri ya Mungu.
Kwa ajili kuingia katika siri ya Mungu
In order to enter the secret of God,
haihitaji jina ya baba, jina ya mama, jina ya kaka, jina ya mke, jina ya mume.
it doesn't need the name of your father, the name of your mother, the name of your brother, the name of your wife, the name of your husband. Amen.
Hahitaji cheo, masomo.
It doesn't need a title or education.
Niko daktari, mimi nimesoma, niko na degree, mimi ni archbishop, mimi ni bishop, mimi ni évêque, mimi ni apostle.
I'm a doctor. I'm learned. I have a degree. I'm an archbishop. I'm bishop. I'm an apostle.
Ah, siri ya Mungu kwa yule ambaye anokuwa na hekima kwa Yesu Kristo,
No. The secret of God to the one who had the wisdom in Jesus Christ.
Amen.
kwa sababu Yesu Kristo hakuacha wa Kristo.
Because Jesus Christ, he never left the Christian.
Amen.
Yesu Kristo hakuacha wa Kristo, na Yesu Kristo hakuacha kanisa.
Jesus Christ, he never left Christians. And Jesus Christ never left the church.
Wakristo na kanisa wamekuja kujulikana baada ya Yesu Kristo kujionesha na kufa na kufufuliwa.
And the resurrection.
Waliobaki, waliojiunganisha naye kwa upendo, ndio wakaita Wakristo, ndio wakafanya kanisa.
Amen. Amen.
The church.
Kuna watu wananipemea.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa na siri ndani mwake.
Now Jesus Christ was having the secret in him.
Ndani mwake muna ndoa, ndani mwake muna kazi, ndani mwake muna watoto, ndani mwake muna safari, ndani mwake muna kila kitu.
Amen.
We need. Amen.
Kwa hiyo ukitambua siri ya Bwana ya Yesu Kristo katika maisha yako, ndipo unakuwa na hekima, ndipo utaingia kwa hazina.
Your life. That's when you become wise. You'll enter in the treasure.
Unajua kukosa hekima aweze kuongoza, kukosa hekima aweze kukosa hekima hawezi kutumia kile unacho kwa faida ya watu, utajilinganisha kama wao.
To lack wisdom, you cannot be a leader. To lack wisdom, In the benefit of You compare yourself to them.
Niko sawa?
Am I okay?
Acha niende haraka kwa sababu wale wanapataka hiyo vitu mzuri ni watu wa kesho, au nimewajaza kabisa.
Amen.
Sikiliza.
Listen.
Mungu akaita Petro,
God called Peter.
Akawaita
He called them.
Na aliwapata wanafanya kazi.
And he found them Working.